Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mtazamaji wa Kismaty TV unayetufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Kismaty TV, ni kusogezea taarifa zilizojiri hii leo. Rais Magufuli amesema mradi wa majengo wa Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF uliopo wilayani Kigamboni mkoani Dar es Salaam ni mradi bomu na wa kifisadi. Ameyasema hayo jana wakati akizindua ghala na mitambo ya gesi ya kampuni ya taifa ya gas iliyopo Vijibweni wilayani Kigamboni. Rais Magufuli amesema mradi huo ambao ni maarufu kwa jina la Dege unapaswa kubadilishwa matumizi yake kwa kuwa majengo hayo hayaendelezwi kwa lolote. Na nukuu, yale majengo ya NSSF yamekaa kwa muda mrefu na ni mradi bomu wa ovyo na wa kifisadi. Tumeshawaeleza haya NSSF pamoja na bodi washughulikie, watoe mawazo yao na nyie wananchi mtoe mawazo yenu, tuone jinsi gani haya majengo tunaweza kuyatumia katika njia iliyo sahihi. Kama ni kuyatoa yawe mabweni ya chuo au nyumba za watumishi, tusubiri uchambuzi utakapofanywa, alisema Rais Magufuli. Novemba mwaka jana, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pia alitembelea mradi huo na kusikitishwa na uharibifu wa mali na wizi unaoendelea katika eneo hilo na kuagiza ulinzi uimarishwe. Mkataba kati ya NSSF na AHEL ulisainiwa mwaka 2012 na kuanzisha kampuni hodhi ya Hifadhi Builders, ambapo AHEL ilikuwa na asilimia 55 na NSSF asilimia 45. Katika asilimia 55 za AHEL, asilimia 20 ni ardhi iliyotoa katika mradi na asilimia 35 kampuni hiyo ingetakiwa kuweka fedha taslimu. Mradi ulihusisha ujenzi wa nyumba 7460 ambapo jumla ya gharama za mradi zilikadiriwa kuwa zaidi ya dola za Kimarekani milioni 653, ambazo kati yake ujenzi unagharimu zaidi ya dola za Kimarekani milioni 544, wakati gharama za ardhi zingekuwa dola zaidi ya milioni 108. Kwa fedha za Kitanzania, mradi pamoja na ardhi ungegharimu zaidi ya shilingi trilioni 1. Hadi kufikia Juni mwaka jana, NSSF walishalipa kampuni ya Hifadhi Builders dola zaidi ya 133 za Kimarekani kama mchango wake katika ujenzi wa mradi huo, ambazo ni sawa na shilingi bilioni 305.8, wakati kampuni ya Azimio ilitoa dola milioni 5.500 sawa na shilingi bilioni 12.6 tu. Katika hatua nyingine, Rais Magufuli aliwahakikishia wananchi wa Kigamboni kuwa serikali inazifanyia kazi changamoto zao za kukatika katika kwa umeme na ujenzi wa miundombinu ya barabara ikiwemo barabara ya Kibanda Kibiji hadi Mji Mwema. Amesema mpango mkuu, yaani master plan wa serikali ni kuifanya Kigamboni kuwa mji wa kisasa kwa mkoa wa Dar es Salaam, hivyo uboreshaji na uimarishaji wa miundombinu mbalimbali ni sehemu ya mpango huo. Tukielekea huko bungeni, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha kwa kishindo bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2019-2020. Bajeti hiyo ilipitishwa mjini Dodoma jana baada ya wabunge kupiga kura ya wazi ya kuitwa mbunge mmoja mmoja. Matokeo ya kura yalikuwa kama ifuatavyo. Wabunge waliopiga kura walikuwa 380 ambapo 12 hawakuwepo. Waliosema ndio ni 297 sawa na asilimia 78.2 na waliosema hapana ni 83 sawa na asilimia 21.8. Hotuba ya bajeti iliwasilishwa wiki iliyopita na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango, na mjadala wa bajeti hiyo ulichukua siku 7 kabla ya kuhitimishwa jana. Awali, wakati Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mpango akijibu baadhi ya hoja za wabunge waliochangia, alisema kamwe saini yake haitoweza kutumika kusaini mikataba itakayoiuza nchi hata kama atatukanwa vipi. Alisema ataendelea na msimamo wake huo, ikiwemo kutosaini mikataba mitatu ya miradi mikubwa inayohusu Zanzibar ambayo wafadhili wake wameweka masharti magumu ya dhamana, ikiwemo kutaka kutumia mali za jeshi, mali ya Benki Kuu ya Tanzania BOT, mali kale, mali za kihistoria na za ubalozi kama dhamana ya mkopo. Katika burudani tuanze na hii hapa. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ushindi na hamasa ya Taifa Stars Paul Makonda, baada ya kuwasili nchini Misri, amezungumza na vyombo vya habari na kuzungumzia matumaini makubwa aliyobeba Watanzania kwa mchezo wa kesho wa AFCON dhidi ya Kenya.
Tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kufika salama, lakini kuwakuta na nyinyi mkiwa wazima. Lakini sisi tuliokuja tumekuja na matumaini makubwa sana ya kwamba timu yetu inaweza na watafanya vizuri kadiri iwezekanavyo, si tu kwa heshima ya timu bali kwa heshima ya taifa letu na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Kwa mechi moja wakati ana mechi mbili mbele yake. Mpenzi yoyote wa mpira hawezi kupoteza matumaini Kwa mechi aliyocheza Tanzania na ndugu zetu wa Senegal kwa sababu tu ya kufungwa magoli mawili. Kwa mimi na imani ya kwamba bahati nzuri mpira ni uhuru binafsi, na shabiki anaweza akaumia akasema chochote kile, ndio mambo ya kwenye mpira. Lakini kikubwa kwanza tuone moyo wetu, mashine yetu, tuone injini yetu inayoingia uwanjani kesho, alafu then tutasema kwa pamoja kwamba nini kinatokea.
Na uongozi wa WCB pamoja na Wasafi Media kwa pamoja wamezindua rasmi tamasha la Wasafi Festival 2019 ikiwa ni msimu mpya wa mapinduzi ya burudani nchini. Msanii Diamond Platnumz ndiye ametangaza ujio wa tamasha hilo ambalo litaanza Julai 7 mwaka huu Muleba. Wasafi Festival litafanyika sanjari na utoaji wa elimu ya matumizi sahihi ya kondom ili kujikinga kupata virusi vinavyosababisha upungufu wa kinga mwilini VVU na ukimwi. Tume ya kupambana na ukimwi Tanzania yaani TACAIDS itatoa elimu na ni mmoja wa wadhamini wa tamasha hilo. Mkurugenzi wa lebo ya WCB Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz amewaeleza waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa kuna uwezekano mikoa ikaongezeka kwa kuzingatia mwamko wa washiriki kwenye mikoa minne ya kwanza. Tamasha hilo litaanza Julai 12 wilayani Muleba mkoani Kagera, kisha litahamia Tabora Julai 14 na Iringa Julai 20.
Kwa stori za kijamii ni ndani ya Tanzania Mpya. Update mbalimbali za mastaa wa ndani na nje ya Bongo Flava ni ndani ya News Box. Events za matukio mbalimbali usikose. Cha kufanya, subscribe channel yetu ili tuende pamoja. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.